H-Baba ameamua kuomba radhi leo mbele ya vyombo vya habari kwa Diamond Platnumz baada ya kipindi kirefu sana cha kumwattack Diamond. Amekuwa akimzungumzia vibaya, wengi tunafahamu hayo. Sasa leo ameamua kwenda kwenye press conference ambayo Diamond aliandaa akiwa na Baba Levo pamoja na Mwijaku kuzungumza masuala ya Wasafi Bet. Na baada ya hapo Baba Levo akasema kwamba kuna jambo pia ambalo H-Baba anataka kuja kulifanya hapa, kwa maana ya kuja kumuomba radhi Diamond Platnumz. Sasa hapa nataka umsikie wakati ambapo H-Baba alikuwa akiomba radhi kwa Diamond na kutaka asamehewe.
Akupendi mwe huyu. Wasafi Bet mkwanja kila bet. Imeisha hiyo. Kwa Fella hapa. H-Baba nilisema mimi ndo chawa wa Diamond, nilikwambia nitayamaliza. Mabosi zangu hao wote wananipenda Tale, Fella hawana chuki na wewe, wanakujua ni ndugu yao na wewe ni kaka yake. Ongea chochote hapa kuhusiana na Wasafi Bet, lakini na yoyote ambayo unayo moyoni bo. Kula na kofia.
Angalia kule.
Wana Mwanza, wana Mwanza, wana Mwanza. Kwanza mpigieni makofi Diamond Platnumz. Dangote. Eh bana, H-Baba mtoto wa Mwanza kwa Mageke Onene na Lenzi Hukuma Geke ndio mwenye mji. Nimewakaribisha mvua ilikuwa inasumbua. Umeiona tena?
Hivyo
Huyo ndio H-Baba sasa. Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nasibu anajua tulikotoka mimi na yeye. Cha kwanza. Mimi huu ni ndugu yangu kabisa. Yaani unapozungumzia ndugu, huu ni ndugu yangu. Chochote kilichokuwa kinaendelea, naomba tusameane kuanzia leo. Jambo letu la leo liwe la heri na baraka zote, kwa sababu mimi ni mwanafamilia na tayari kwa kuwa nimeshavaa hii kofia na hii, mimi ndo balozi sasa hivi wa Wasafi Bet.
Daladala uwe.
Daladala sasa kila ipo hapo.
Mpe daladala. Hapo sasa ndio nimekukodisha umue. H H H H H H H H H H. Huwa sasa. Leta maiki. Huwa baba. H H H H. Ndugu yangu sasa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. H H H H baba H H H H H H. Piga kelele! Wasafi Bet! Safi sana H-Baba ndugu yangu bana, yameisha baba. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Ndugu zangu, ile milioni 10 ndo nichukue mimi.
Wewe ni mwehu sasa ufukuzwe leo leo.
Milioni 10 ndo nichukue mimi. Eh bana, mimi nasema kitu kimoja tu. Diamond Platnumz ndugu yangu, narudia tena ndugu yangu, ndugu yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Yote alishakwisha. Mimi mwenyewe hujaniita, nimekuja mwenyewe.
Yes.
Ungeniita sawa, nimekuja mwenyewe kwa mapenzi yangu. Sio kwamba sijui ukubwa wako, naheshimu ukubwa wako. Respect kwa unachokifanya na kutuwakilisha Watanzania. Mimi mwenyewe na fly na enjoy kwa sababu tulikotoka tunajua. Kwa hiyo yote yale sijui nataka kulewa yalishaisha. Yaani mimi ndo nimeomba msamaha, sio yeye. Nisamehe baba. Huu mji wako kuanzia sasa hivi. Karibu sana Mwanza, karibu sana Simba. Fella, mdogo wako naomba unisamehe pia. Babu Tale, mdogo wako naomba unisamehe pia. Wasafi wote naomba mnisamehe pia.
Tumekusamehe baba.
Nimekoma.
Safi sana H-Baba ndugu yangu. Relax hapo.
Ndugu zangu, kwanza ni mshukuru sana kakaangu H-Baba kwa kuja, lakini ukiacha tu hivyo, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama vijana, hususan vijana wa sasa hivi, ni vijana ambao tunatafuta riziki, tunatafuta maisha, na no matter hata itokee kuchonganishwa na watu vipi, mwisho wa siku tunatulia na akili zetu, tunakaa tunakumbuka sisi ni ndugu, ni familia, hatuwezi kugombana. Au bwana, hatuwezi kukubali shughuli zetu za kutafuta riziki zikatutenganisha, zikatulia udugu wetu. Mimi na H-Baba tumetoka mbali sana, yeye anajua mbali sana. Tukumbuka kipindi tunaenda kwenye mabonanza ya Twanga Pepeta kila Jumamosi kule, tunafika tunakutana na watu wanakuja na magari, watu tunaangalia watu wa sita tudua. Sio, tumetoka mbali sana, na Tokea nilikuwa naamini kuna siku vitaisha, tutabaki kuwa kama familia, kama ndugu. Mwisho wa siku duniani hapa tunapita na tuko hapa katika kuiwakilisha Tanzania, kwenye kuwakilisha mziki, ili hata kesho na kesho kutwa tukifa tuache njia nzuri na sahihi kwa vijana wapya wanakuja kufanya mziki na mambo mengine. Yes. Baba Wasafi nyumbani na karibu tena rasmi. Na sisi binadamu hatuwezi kupatia. Inawezekana hapa katikati tukakosea, tusameheane, hatuwezi kupatia. Yaani sisi binadamu tumeumbwa kukosea. Kwa watu ambao wamesoma dini yetu sisi tunasema laiti binadamu tungekuwa hatufanyi dhambi, hata hapo duniani tunaambia tusingekuwa. Tungekuwa tutendi dhambi. Tunakosea sisi, tunakoseana. Kuna wakati mimi binadamu naweza kumkosea H-Baba, kuna wakati na yeye anaweza kanikosea. So lazima tuangalie nia yetu tukutanisha sisi ni nini, sisi ni vijana, sisi ni binadamu. Hatuwezi kuwa sawa siku zote, tunapokoseana tunakaa sawa, maisha yanaendelea. Nimshukuru sana ndugu yangu Mwijaku. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao pia ni mfano bora katika kutafuta riziki. Na mara nyingi mimi nakuwa nasemaga, of course game yetu lazima iwe na vitu vya kuentertain na nini. Watu wa majumbani wasichukulie vitu personal. Sio vitu personal. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumwataki mtu. Hatuwezi kugombana mimi na Mwijaku bila sababu. Hatuwezi kuongea vitu vya kuniataki kutoka bila sababu. Tunaongea, tunachangamsha benki, tunafanya, tunatafuta riziki. Sio tunataka mtu support katika riziki tunaoitafuta. Au bwana. Na pia upande pia wa Baba Levo pia akiwa anamzungumzia mtu yeyote asiye tu huku hata upande mwingine. Mimi hamaanishi kusema kumuongelea mtu vibaya au kama ana nia mbaya, ni kuchangamsha genge, kwa tusichukiane. Ni kama vile mpira Simba na Yanga au timu zingine zinakuwa zina maneno maneno, tunarushiana. Kuchangamsha game, mashabiki wa flag, mwisho wa siku tunapata riziki, watoto wanakula, wanaenda chuoni, basi ndio hivyo. So asante sana H-Baba, leo tuko nyumbani kwako na huu mji ni wa kwako. Asante kwa kunikaribisha. Baadaye tunafanya balaa pale na naamini kabisa mimi baadaye na H-Baba tunakuwa tuna kazi nzito pale. Unamjua H-Baba katika sekta ya kwenye stage, hana masiara. Nikiwa nipo mjini kwake lazima nipate baraka zake na nitafurahi kama nyimbo moja tutaipiga kwa pamoja pale. Ataniambia yeye kama tutapiga tutapiga au tutapiga sebe ni jipe, tutapiga wote pale. Kuna vitu nijifunze nichukue kutoka kwake pia. Yes. Asante.
Wasafi Beti
Mkwanja kila bet.
Mi kwanza nimpongeze sana Baba kwa kile ulichokifanya. Kwenye imani yangu, you are my Muslim brother. Umekifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuongoza tufanye. Na pia nikupongeze Diamond, umepokea kama binadamu, lakini tumesema wote tumesameheana. Lakini ili iende vizuri, kwa kuwa nina nafasi kwenye uongozi wa WCB, ili iende vizuri, H-Baba naye ni brand, amefika hapa na jezi yake ya Yanga yenye brand nyingine, mmemvua na mmemvalisha nguo zenu za Wasafi Beti bila kutaka, lakini kwa mapenzi yake na Wasafi, kwa mapenzi yake na Diamond amefanya. Nikiwa kama kiongozi wa Wasafi leo, H-Baba tutawapigia watu wetu wako Dar es Salaam, tunakugea mkataba wa miezi 3 au midogo.
Tunakuongezea nampa mwaka. Tuanze kwenye mwaka.
Unaona, mimi nilimpa miezi 3, CEO mwenye saini yake amesema mwaka mmoja. Ndugu yangu, njaa haina rafiki. Hii ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, amesema kazi iendelee. Na wewe nenda kapige kazi kwa niaba ya Wasafi, kaisimamie Wasafi Beti. Mimi niwe mkweli, wote mnafahamu sio shabiki wa chawa yeyote, na wote mnafahamu, ila mimi ni shabiki wa maendeleo.
Tunajua baba,
Kilichofanyika hapa kina sura ya maendeleo, kina sura ya umoja, na mimi na Fela tunajua tulipoutoa huu mziki. Tumekula sana mbilimbi. Mimi nikiamua kwenda zangu Marekani kupumzika kwa sababu tayari na pesa ya mziki. Fela akiamua kufanya nini kwa sababu ana pesa ya mziki. Umetutesa, umefika muda sasa wa kutupa matunda. Lakini haya matunda, vijana tusikubali kugombanishwa. Vijana tusikubali kugombanishwa.
Kugombanishwa.
Kama unataka kugombana, tukamate, tushikane kwa pamoja, twende tukayatangaze mema ya nchi yetu. Leo hii Tanzania tuna rais ambaye ni mmoja kati ya marais 100 bora wa hii nchi. Kwa nini usikae ukaenda kumsifia rais wako? Leo hii Tanzania Ni nchi ambayo ina uhuru na amani. Kaka yo, nikwambie, nilikwambia lazima tuiruhusu mvua inyeshe. Ndio hiyo tunairuhusu inanyesha, ili mradi usiku hapa pawe na kibaridi cha kunywa pombe, kibaridi cha kuruka nyoka. Mashabiki wote leo hapa karibu, tiketi zipo hapa hapa. Kwa taarifa yenu, za 100,000 zimeshakwisha, na mkichelewa za 30,000, za 50,000 zitakwisha. Tutabakia na 30,000 mbali tutakuwa Diamond kwa karibu. Baada ya kusema hayo, narudisha maiki kwa CEO, lakini naomba watu wasimamizi wa Wasafi Bet haraka leo peji ya H-Baba ianze kazi. Kama Jumatatu mtamtumia mkataba wake kumsainisha immediately. Kuanzia leo H-Baba ni balozi wa Wasafi Bet kwa mkataba wa mwaka mmoja.